Mwanangu Amanda, asante sana kwa hichi ulichofanya, maana nilikuwa napata mawazo kadha wa kadha kuwa nisije kudhalilishwa hapa na kuletewa mtoto nyumbani. Yaani nilikuwa nawaza usije kuzalia nyumbani mwanangu Amanda, ila Mungu ni mwema na hatimaye mwanangu umepata mume. Na kuomba jambo moja mwanangu, mpende mume wako, msikilize, umuheshimu, yaani mfanye yeye kuwa ndo kila kitu katika maisha yako. Usithubutu kuachia mashoga wakakuingilia katika ndoa yako mwanangu. Basi Diana akaguna na mama yake akamuuliza kinachomfanya agune. Huyo unayemwambia asiruhusu mashoga nyumbani kwake nani? Huyo ana mashoga zake wa damu mwenyewe, anasema wakufa kuzikana. Anaweza kutoa ruhusu kuingia nyumbani kwake? Diana, sijasema awakataze kufika kwake, hapana, ila wasiingilie mambo ya ndoa yake. Na wewe Diana, sio unashadidia tu. Jamani, dada yako kaweka heshima tafadhali. Na wewe nahitaji utuwekee heshima, sio kuzunguka zunguka tu na kile kimwanaume chako kisichojielewa kile. Jamani mama, mshaanza hivyo. Sijui kwa nini hamumpendi Baraka humu ndani. Hivi huyo Baraka tumpendee nini? Ni mwaka wangapi uko naye? Hajawahi hata kusema nipeleke mshenga kwenu ili nitambulike rasmi. Yaani hajawahi. Sasa tutasema kitu gani kuhusu huyo Baraka jamani? Kama mwanaume kweli aje ajitambulishe rasmi, sio kila siku kurukaruka tu na wewe. Na ulivyo mjinga basi unaamini Baraka atakuoa. Mwanangu, hebu amka hizo akili. Basi Diana hapo alinyamaza, maana maneno yale yalimgusa sana. Huwa hapendi kabisa kusemwa kuhusu Baraka. Ila mama yao aliwafundisha na kuwatakia maandalizi mema ya siku ya kesho yake. Na Amanda naye basi alienda chumbani na kutulia huku akiwaza harusi yake itakuwaje tu siku ya kesho. Basi mara ghafla akaona namba mpya inapiga kwenye simu yake. Amanda akapokea. Amanda mpenzi, kweli unaolewa jamani? Kumbe alikuwa ni Paulo, ex wake. Hivi wewe Paulo, unataka niongee kwa lugha gani? Mimi naolewa, siwezi tena kuwa na wewe. Paulo naye akamwambia Amanda, hata kama unaolewa, ila kumbuka nakupenda sana. Kunipenda kwako hakuwezi kuzuia mimi nisiolewe tafadhali. Na kwa hiyo umeona unipigie kwa namba mpya kabisa? Ndiyo, maana namba yangu ya kawaida hupokei Amanda. Paulo, jua sikutaki tena. Siwezi kuendelea kupoteza muda kuwa na wewe Paulo. Niache na mimi niolewe, nikafurahie maisha yangu ya ndoa. Amanda, nakupenda sana jamani. Paulo, kama unanipenda sana basi niache niolewe. Amanda, ila mimi ndiye ninayefaa kuwa mume wako Amanda, na si mwingine. Bwana we, usinichanganye. Basi Amanda akakata ile simu. Alipokaa kidogo ikaanza kuita tena, na alipopokea alikuwa ni mama yake Paulo, alikuwa anaongea. Amanda, mkamwana wangu, Na kuomba usimfanyie hivyo mwenzio. Paulo anakupenda sana mwanangu. Mama, sijakataa kuwa Paulo ananipenda, ila kiukweli na mimi nahitaji kupata heshima kama mwanamke mwingine. Nahitaji kuwa mke wa mtu. Ila hata Paulo angekuoa mwanangu jamani. Mama, samahani sana. Basi Amanda akakata ile simu na kuamua kuizima kabisa, kwani hakutaka imsumbue katika akili yake kwa muda huo, ambapo anangoja kwa hamu siku yake ya harusi tu ifike. Basi siku ya harusi ilifika. Amanda alipelekwa saluni na wapambe wake kwa ajili ya kupambwa. Kwa kweli alipendeza sana. Wakati yupo saluni, alifika mdogo wake Diana na kumsogelea dada yake ili aongee naye. Kwanza kabla ya yote jamani, dada umependeza. Yaani umependeza sana. Da, kama sio wewe dada. Asante mdogo wangu. Halafu Ana kanipigia simu eti anaweza asije kwenye harusi maana kadi hajapata. Hajapata kivipi? Wakati nilimpa Aisha ampelekee. Dada, sijui imekuwaje ila ndiyo kanambia hivyo. Hapana kwa kweli Ana. Hapana kwa kweli. Sitaki Ana akose kwenye harusi yangu. Wewe mwenyewe unajua urafiki wangu wa dhati mimi, Ana na Aisha. Wenyewe tunajiita Triple A. Wakacheka kwa pamoja pale. Kisha Diana akamuuliza tena dada yake, sasa tunafanyaje dada? Hebu mpigie simu Aisha hapo muulize. Dada, nikimuuliza sasa Aisha ni kupoteza muda tu, maana lazima na yeye yupo saluni. Si unajua yule rafiki yako naye anataka apendeze kama shughuli yake. Basi sikia, mpigie simu Ana, mwambie aje, ataingia ukumbini na ndugu zetu. Yaani akifika ataingia ule muda ambao ndugu wa kikeni wanaingia. Sitaki Ana akose jamani, hebu mpigie simu. Sawa dada, hapo umeamua vyema, ila umependeza sana dada yangu. Basi Amanda alitabasamu, maana alijihisi raha sana kusifiwa vile na mdogo wake, maana mdogo wake ni mgumu sana kutoa sifa, ila hapo alipomsifia alijihisi raha sana. Kisha Diana akaondoka zake na kumalizia kujiandaa, na baadaye akawasiliana na Ana. Halo Ana, Amanda amesema uje tu, halafu utaingia ukumbini na ndugu zetu. Diana, huo ujinga sasa. Mambo gani hayo mnanifanyia jamani? Hebu mwambie Amanda anipigie simu mwenyewe. Amanda hana simu, simu ipo nyumbani, si unajua yeye yupo saluni. Huo ni ujinga. Tuliongea vizuri, halafu leo mnaniambia vitu vya kijinga hivyo. Hapana, kwa kweli sijapenda. Basi Ana alikata simu, ila lile swala halikumbabaisha Diana hata kidogo, kwani aliona kuwa yule Ana alijipigia kelele tu na akajisemea kimoyo kimoyo, aje asije hapunguzi chochote, anitolee balaami. Kisha akaenda kuendelea na mambo yake mengine ya kujipamba, na harusi ikafanyika. Harusi ilifanyika katika kanisa moja kubwa tu, watu walikuwa wengi sana waliohudhuria kushuhudia ile ndoa.
Walikuwa ni watu wa aina mbalimbali na wengi walipendeza sana. Ila cha kushangaza, alionekana mwanamke mmoja aliyekaa peke yake nyuma kabisa ya kanisa wakati ile ndoa inaendelea, na muda wote yule mwanamke alikuwa akilia. Mtandio wake ulitumika kuyafuta machozi yake. Hakuna aliyeelewa kwa haraka kinachomliza yule mwanamke, na hakuna aliyemuuliza kwa wakati huo, maana kila mmoja alikuwa makini na kusikiliza ibada ya ndoa tu. Yule mwanamke alionekana kuwa na maumivu makubwa moyoni mwake. Alionekana kuwa ni mwanamke mtu mzima kutokana na sura yake. Mwili wake ulikuwa umesinyaa na kukosa nuru kabisa. Alionekana ni mwanamke mwenye matatizo. Watu wakaanza kujiuliza, sasa ni nani aliyemwalika kwenye sherehe ile na kwa nini aliye? Watu waliobahatika kumwona pale kanisani waliendelea kujiuliza. Katika watu waliomuona, mmojawapo alikuwa ni Diana, ila alishindwa kumuuliza kwa muda huo kinachomliza ni nini. Ila alikuwa akimwangalia kwa ukaribu sana na kuona jinsi anavyoumia moyo kadri matukio ya harusi yanavyoendelea. Pale mchungaji aliposema ndoa imefungwa, basi yule mdada alinama chini na kulia zaidi kwa kweli. Diana hakumuelewa